Haleluya.
Amen.
Haya, sasa kwa sababu mhuduma amekuja, mimi sitaki kukaza sana. Nataka nikaweze kusema hivi. Kipengele kikubwa cha namba 2. A good leader interacts with the great and the small. Kiongozi mzuri atahusika katika maongozi yake na wale walio juu na wale walio chini.
Chini.
Kama vile Yesu mwenyewe alitembelea maskini, akahubiria maskini Injili, na pia kwa wakati fulani alikuwa matajiri wanakuja kwake ama anaingia katika nyumba zao.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa kiongozi, hapana bagua kuwa tuna wale wazuri wenye wamevaa masuti, wenye wanamelemeta, the handsome and the beautiful. Lakini wale wenye mapua imeangalia kando kama socks, unawadharau. Wale wenye hawajavaa nguo vizuri. In fact, wewe ukiwa kiongozi na uko vizuri na manguo, hawa wenye hawajavaa vizuri inatakana uwape manguo zako.
Amen.
Tembea tembea tu kama mtu ambaye ati anatembea kwa mawingu huko juu. Anajiona. Vile unajiona hivyo pia mwingine ajionee. Sasa wengine wanapama tu chini kama chura, wakitembea kama mseko, na wewe unawaona na unawacheka. Hata unamwangalia kutoka kwa miguu vile amevaa skati, unadharau kabla hujamuongoza. Utamuongoza kweli?
Hapana.
Alafu nataka ati wakuite mtu fulani. Viongozi ambao wanaonekana juu ni kwa sababu ya wale walio chini. Nyinyi tena hamtaki kukubaliana na mimi. Viongozi ambao wameinuliwa, hata hawa wahubiri wa TV na wapi, hawa kuna watu wamewafanyia kazi ili wakawa wapi? Juu.
Amen.
Sasa lazima wewe uchangamane na kuwashughulikia wale walio chini, ndiposa wakuite kiongozi wao. Kwa nini uchaguliwe kiongozi? Ni kwa sababu ya shida na tabu na umaskini, na changamoto zile ambazo watu wanapitia. God appoints you for that.
Amen.
Mungu akikubariki ukaenda ng'ambo, ukaenda Nairobi, ukawa kiongozi wa Kenya, aidha governor, minister ama nani, ama ukaolewa kwa jamii, familia ambayo iko well off. It's for you to help your people who are low class. Kama hapana, mimi nitakuwa nasaidia Mungu kwa geti ya mbinguni.
Hallelujah.
Na nitasimama na kusema, wewe na msiehele, wewe toka kwa laini, toka. Mimi nilifundisha juu ya uongozi, wewe hukufanya. Toka kwa laini. Maana hukusikia Injili. Ever learning but never coming to truth. Naenda kanisa kila siku na hakuna kubadilika, hakuna kuongezeka, hakuna kukamilika, hakuna kukombolewa. Tabia ni ile ile tu ya mashambani na kienyeji. Tabia ya kupe. Hata wamechinja ng'ombe bado iko tu kwa ngozi, inafikiria tutaendelea. Tabia ya kutegemea wengine. Viongozi mara nyingi hawategemei wengine.
Amen.
Wao wenyewe wameitwa na wamepewa ofisi ya uongozi, wamechukua majukumu yao, wanamtazama Yesu vile maandiko yamesema, Leta kwa conference. Mtu anakaa mpaka Disemba na macho kubwa kama mzee Kobu, anangoja wamlipie, badala ya kuanza mapema kama vijana chipukizi, vijana wanaojua Injili, vijana ambao wamepewa hekima, vijana ambao wamewashiwa moto wa Roho. Wewe waanze mapema kujipanga na waseme pesa hizo ni pesa kidogo. Heri wangesema milioni 1, 500 mbele za Baba wa juu ambaye ameumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Dhahabu zote ziko mikononi mwake, ng'ombe 1,000 juu ya mlima ni zake, fedha zote ni zake, heshima yote ni yake, utajiri wote ni wake. 500 tu, 500 tu, 500 tu ndio unajifanya fanya hapo. Na wamekulipia ngapi shuleni? Na kurebanga wamekulipia ngapi? Wamekutibu na shilingi ngapi? Na wewe umekula mwaka huu 365 days unakula mara tatu, na unaenda unajaza choo, unakula unajaza, unakula unatoa, na chenye unatoa hakina harufu nzuri, ni harufu mbaya tu. Umekula pesa ngapi? Umevaa pesa ngapi? Umeoga pesa ngapi? Nywele umetengenezea pesa ngapi? Umenyoa ndevu ama nywele pesa ngapi?